Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako, habari za mida hii. Leo weekend na stories zitakuwa za weekend. Nimekuja tupige story mbili tatu za weekend. Story zangu au story zetu, nataka tubaki pale pale Mashariki ya Kati. Kuna vitu tu vinaendelea pale. Kuna wakati unaweza ukawa unajiuliza hivi haya yanatokea kwa sababu gani? Ya, inakuwa sababu fulani. Na kukumbusha tu, ukisikia sauti yoyote imetoka pembeni, please achana nayo. We nisikilize mimi tu ninachokiongea, kwa sababu mara kadhaa nawakumbusha kuwa naongea niko nyumbani tu. Na nikiwa nyumbani, mtaani watu wanapita, wanaingia na kutoka. Mwingine anapita barabarani anatangaza biashara yake. Sina uwezo wa kuizuia ile sauti yake wewe usisikie. Kwa hiyo wewe sauti yako mara nyingi nisikilize mimi tu ninachokiongea. Kwa hiyo hata akipita akizungumza anaondoka, lakini wewe nisikilize mimi ninachokiongea. Kuna tangazo la juzi la mahakama ya ICC, ile waranti ya kumkamata Netanyahu, Yoav Gallant, Mohamed Deif. Tuliona upande wa Ulaya ni kama ilikuwa imewagawa kiasi wazungu, hasa upande wa EU tumeona wamegawika, lakini jana waziri mkuu wa Hungary, unamjua Viktor Orban. Viktor Orban hivi sasa yeye ndio anashikilia nafasi ya rais wa EU. Amekuwa na mgongano sana na wenzake wa Ulaya hasa kuhusu vita ya Urusi na Ukraini. Yeye hakubaliani na Ulaya upelekaji wa silaha kwa Ukraini, na amekuwa mara kadhaa na hiyo misimamo yake. Sorry. Mwezi jana au miezi miwili iliyopita alitembelea Urusi. Alipotembelea Urusi, wale wenzake wa EU wakamuuliza, umeenda kufanya nini wakati unafahamu msimamo wetu sisi wa EU kuwa sisi tuko mbali na Putin? Na alikutana na Putin wakazungumza. Umeenda kufanya nini? Akasema, sikilizeni, mimi nina nafasi mbili. Mimi ni rais wa EU kwa muda wa miezi 6, lakini msisahau mimi ni waziri mkuu wa Hungary. Nilikwenda Urusi nikiwa waziri mkuu wa Hungary. Kwa hiyo si kwenda kama mkuu wa EU, hilo mlifahamu. Kwa hiyo aliwajibu akawaambia wenzake wa EU kuwa yeye alikwenda kama waziri mkuu wa Hungary kwa ajili ya masuala ya watu wa Hungary. Hungary ndiyo nchi ambayo iligoma kuweka vikwazo kwa Urusi wakati EU yote wamemwekea vikwazo. Wao waligoma wakasema kuwa sisi hatuwezi kuweka vikwazo kwa sababu tunategemea nishati ya Urusi kwa kiwango kikubwa. Hatuwezi kuweka vikwazo. Sasa tukiweka vikwazo tutadidimia na uchumi wetu utaanguka. Kwa hiyo wakabaki na msimamo huo na mpaka ikapelekea kuwa huenda itaigawa EU. Kwa hiyo walichomwambia wenzake wa NATO na EU kuwa sawa, tutakuacha uendelee kununua gesi na kila kitu kwa Urusi, lakini usitukwaze, yani usituzuie kufanya kile tunachokifanya. Akamwambia niendelee. Ndio maana kwenye swala la wakati anajiunga Finland na Sweden, wakati wanajiunga kwenye NATO, Hungary iliambiwa kuwa hatutaki utumie kura yako ya turufu hapa, lakini sisi hatutoshughulika na wewe na vikwazo vya Urusi, kwa sababu wewe hujaweka sanction, wewe hujaacha kununua mafuta, wewe hujaacha lolote. Sisi hatutoshughulika na hilo, lakini tunachotaka usiingilie wala usiende kuweka vikwazo kwenye kujiunga kwa NATO kati ya Sweden na Finland. Kwa hiyo yeye wakamwacha uwanja wake uwe huru. Sasa jana Viktor Orban yeye alimtumia salamu waziri mkuu Netanyahu kuwa unaalikwa kwenye hii nchi, haijalishi una warrant ya mahakama ya ICC, sisi hatutokukamata. Kwa hiyo ukimtazama upande wa pili huku, yeye anakuwa yuko upande wa Urusi, alafu ukija upande wa pili huku yeye anakuwa yuko upande wa Israeli. Huyo ndio waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye rafiki yake mkubwa ni waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico. Hawa ni marafiki wakubwa sana ambao hawa ndio wapinzani wakubwa wa vita ya Ukraine na wanahakikisha kuwa Ukraine hapokei chochote mpaka hivi sasa. Wamekuwa na hiyo mikakati wanaoipanga. Nimetaka kuangalia jambo hili kwa nchi za pale jirani na Israeli baada ya tangazo la ICC. Tumesikia baadhi ya nchi za Kiarabu zikiunga mkono. Umemsikia waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi haraka haraka alijibu kuwa uamuzi sahihi. Tukaona serikali ya Lebanoni ikatangaza kuunga mkono, lakini Iraq ikatangaza. Nimeona serikali ya Algeria imetangaza kuunga mkono na baadhi ya serikali, lakini kuna serikali kama zimekerwa na hiki kitu. Kuna tawala pale hazija comment, hazijasema, hazijafanya lolote. Ukirudi nyuma wiki mbili zilizopita, kulikuwa kuna mkutano wa OIC wa nchi za Kiislamu, nchi 57 za Jumuiya ya Kiislamu zilifanyika Riyadh.
Lakini katika ule mkutano wa IC kulikuwa kuna mkutano wa Arab League, nchi 22 za Kiarabu zilifanya mkutano. Mnakumbuka matamko aliyotoa Mohammed bin Salman kuhusu kinachoendelea Gaza na Israeli? Yalikuwa ni makali sana. Yalikuwa ni maneno makali. Niliwahi kuzungumza naye nikasema natamani haya maneno aliyoongea Mohammed bin Salman yawe vitendo, kwa sababu sikuwa naamini sana kile alichokuwa anakisema. Lakini mbona tangazo la ICC linajibu maswali yao mengi kuwa sasa tunaenda kupata ile haki ambayo tumekuwa tukilalamikia kuwa haipatikani kwa Israel. Kwa nini hawajalipokea hili? Kuna tangazo lolote kutoka serikali ya Imarati kuhusu hili, kuunga mkono ICC kukamatwa? Umelisikia au umeliona? Kimya. Kwa nini Ulaya wamejibu kwa haraka sana na nchi za Latin America zimejibu kwa haraka kupokea huu uamuzi? Sorry. Nchi za Canada, Marekani, zote zimejibu haraka haraka kupokea hili swala. Kwa nini hawa hamna? Umesikia tangazo lolote kutoka Saudi Arabia, Misri? Umesikia kuwa wamekerwa na uamuzi wa ICC kutoa waranti ya kukamatwa Netanyahu? Ya, unaweza ukaunganisha madoti mengi kuhusu hili linapotokea kuwa vipi Saudi Arabia anaweza akalikemea hili? Anakemea kuhusu nani? Anafurahia Netanyahu akamatwe? Uhusiano wa Saudia na Netanyahu ukoje? Lakini Saudi Arabia ni zao la Marekani na Trump ndio anayekuja, na Trump kaisha kemea hilo, hawezi. Sasa Saudi Arabia anaweza kwenda kinyume na hili au anaweza kwenda wapi? Lakini si hili. Rudi nyuma wakati kifo cha Yahya Sinwar kule Tehran alivyouawa. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 wakati wa kuapishwa Rais Masoud Pezeshkian. Aliuawa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Haniyeh aliuawa Tehran, akazikwa Doha. Kama unakumbuka kifo chake, kuna baadhi ya nchi hazikutoa comment, iwe ya serikali iwe ya watu binafsi, kuwa hata kutoa pole, kuwa jamani pole, au kushiriki kwenye mazishi. Mazishi yalifanyika Doha. Kuna nchi za Kiarabu hazikutuma hata wawakilishi wao kwenda kushiriki, hata ile tu kutoa ile kama vile kwenye mitandao kuwa jamani pole, hili limetokea na nini na nini, kuwa na wao wanaamini kinachoaminiwa na EU na Marekani kuwa Hamas ni kikundi cha kigaidi, Hizbullah kikundi cha kigaidi, na wao wako hapo kwa sababu kinachoamini hapo ni Marekani, EU ndio wanaoamini kuwa hivi vikundi ni vya kigaidi, lakini Umoja wa Mataifa wenyewe pia hauamini kama hivi vikundi ni vya kigaidi. Sasa hizi nchi jirani, nchi za kifalme ambazo tunazifahamu, sitaki kwenda deep sana kwa sababu kuna watu wanahisi kama mimi nina chuki na nchi fulani. Mimi huwa naonyesha tabia tu ya nchi fulani ambazo zinakera kiuhalisia. Juzi nilizungumza kuhusu Morocco kupokea meli ya silaha ambayo ilikataliwa na Hispania. Hispania ambao ni Western countries, yani nchi za magharibi, zilikataa meli yenye silaha ya Marekani kutia nanga, lakini ikaenda ikatia nanga kule Taurag, Morocco, halafu ikatoka ikaenda Ashdod, Israel ikiwa imebeba silaha, nenda kawamalize vizuri kwa wale. Lakini katikati ya vita hiyo hiyo Morocco imenunua silaha kutoka kwa Israel, bilioni $1 silaha imenunua. Sawa. Lakini wakati Wahuthi wa Yemen wamezuia njia ya meli kupita pale kwenye Bab el Mandeb. Bab el Mandeb ni lile lango linaounganisha, linagonga pembe ya Afrika mpaka kwenye pwani ya Yemen. Kwa hiyo ile Bab el Mandeb kilomita 24 kutoka pwani ya Yemen mpaka huku Djibouti. Pale katikati unapoingia inaitwa Bab el Mandeb, ndio unaingia Red Sea. Walipoanzisha Wahuthi pale harakati za kuzuia meli, kwani meli zilianza kupita wapi? Zilipita kule chini kwetu South Africa, zikazunguka juu baadhi, lakini nyingine zikasema no, hatuwezi kuzunguka, zikapita upande wa pili, yes, Jabal Ali, zikatia nanga Dubai, zikatia nanga wapi? Dammam, Saudi Arabia. Nini kilifanyika? Wakaona beba mizigo kwa malori yanapita Jordan, yanaingia Israel. Nani alifanya hivyo? Nani alikuwa anafanya usaidizi huo? Imarati, Saudi Arabia. Wakati Yemen anafanya kingine huku. Hatusemi nani awe wapi, lakini tunazungumzia kwenye uwazi. Kila mtu anaweza kuamua anapoona kipi sahihi au wapi anatakiwa kuwa. Kwa hiyo ndio iko hivyo kuwa. Hebu kumbuka wakati kifo cha Yahya Sinwar, hata kucomment, kuweka point, yani kuweka tu kuwa jamani poleni, au kushiriki kwenye mazishi, hawakushiriki. Sasa ukitaka kujua wapi waliposimamia, nenda akapekue mpaka siku ambayo Trump alishambuliwa kwa mara ya kwanza, kwenye ile mashambulizi ambayo alishambulia Trump kwa mara ya kwanza. Unakumbuka ile jaribio la kumuua wakati yuko kwenye kampeni zake kule Marekani. Nenda anzia nchi moja moja, ingia Imarati, pekua walizungumza kiasi gani. Tazama walivyozungumza, walivyotoa pole kwa kiwango chao. Nadhani si serikali tu ilitoa pole, Hadi wizara, kila wizara nadhani ilitakiwa itoe pole. Naenda Saudi Arabia, kaangalie kwenye hilo shambulizi la Trump, halafu kasome moja moja kwa moja tamko la serikali, lakini la wizara, mpaka watu binafsi wa ndani wametoa pole kiasi gani. Kwa hiyo nazungumzia kuhusu ICC. Jamani, kama kuna mtu yoyote analo andiko rasmi kuwa hili ni tamko la serikali labda ya Saudi Arabia imefurahia, imekaribisha zile hatua za ICC, please naomba ushare na mimi inbox. Au Imarat, je, imelani, imefurahishwa na hili swala la ICC kutoa waranti ya kukamatwa? Kwa sababu swala hili hadi maseneta wa Marekani Bernie Sanders kafurahia, anasema hiyo ni uamuzi sahihi. Lakini niliwawekea video kule Instagram, mmeziona kuwa wale Wayahudi wa Marekani walifanya maandamano jana kwa hiki kitendo tu cha ICC, kuwa wanashangilia ICC kutoa waranti ya kukamatwa kwa Netanyahu. Wale Wayahudi wa Marekani wanashangilia kitu kama hiki. Ha? Wewe uko wapi? Hao wameshangilia kufanya hivyo. Lakini Umoja wa Mataifa kama mwakilishi wake Francis Albanese amekuwa akipiga kelele kuhusu hili swala lichukuliwe hatua, lakini jana amekaribisha hilo swala kwa mikono miwili kuwa yes, yes. Hata wale ambao walikuwa ni ndugu wa shirika, ndugu kabisa wa damu na Israeli ambao tunawafahamu nchi kama za Ulaya nyingi, ikiwemo hii Joseph Borrell, umemsikia anakaribisha hili swala. Hao Waarabu wa Mashariki ya Kati vipi? Falme za Kiarabu za Mashariki ya Kati zimekerwa na hili swala kwa sababu Trump anakuja, tutakosa vile tunavyovitaka. Jamani, yoyote atakayeona tangazo la Misri kufurahia hili jambo, naomba ushare na mimi kidogo inbox, kwa huenda nimeghafilika, vyanzo ni vingi na mitandao ni mingi, sasa sifahamu wapi huko ambapo sijaona. Jamani, basi nimetaka kuzungumza hili kidogo, ni share na wewe baadhi ya mawazo mawili matatu, lakini usisahau kusubscribe. Asanteni.